Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, Hamisi Mwarahani mwenye umri wa miaka 25 amekuwa akiwaza na kuwazua jinsi atakavyojinusuru kutoka kwa mtafaruku wake akiwa juu ya kitanda. Hii ni baada ya kuhusika katika ajali ya bodaboda mwaka jana, ajali ambayo ilimpa jeraha mbaya kwenye uti wa mgongo wake na kumlemaza. Aidha, Hamisi ana sababu za kutabasamu. Hii ni baada ya kufanyiwa upasuaji wa uti wa mgongo katika hospitali ya rufaa ya Kilifi.
Kwenda picha, daktari alivyoona zile picha akasema ilikuwa inatakikana nipelekwe nini Makadara nikafanywe nini plastic surgery. After hapo pesa ndio ikawa ni tatizo, sababu pesa ilihitajika ni 150,000, familia ina uwezo. Sasa tukakaa hapo, ukapata nini, mheshimiwa Tandaza akatuorganizia mambo na NHIF.
Hamisi, mkazi wa Golini, ni baadhi ya wakazi ambao wamekuwa na wakati mgumu kupata matibabu katika kaunti ya Kilifi, wengi wao wakilazimika kutafuta matibabu katika kaunti jirani, na pia ukosefu wa madaktari ambao wamebobea katika upasuaji wa uti wa mgongo.
Lakini sasa wakatokea mistake, ikawa niko venye nimelala sana kwa kitanda, niko na bed sores. Sasa ikabidi kuuguza kidonda mpaka kipone, Makadara wakawa wako na mgomo, ikabidi nipelekwe nyumbani. Sasa kupelekwa nyumbani, nimekaa nyumbani sababu hospitali nitoka mwezi wa 10 hivi ndio walikuwa na mgomo ya.
Hamisi sasa ana matumaini ya siku za usoni, akishikilia kuwa amepata nafasi nyingine kuafikia azma yake maishani.
Akaniambia venye nini accident ilikuwa ya muda mrefu itabidi chuma, kwa sababu alisema kama ingekuwa ni 15 to 10 days ingefanyika tu bila shida. Sasa venye ilikuwa imechukua muda, akasuggest mambo na chuma. Chuma ikawa ni 100,000, lakini sasa ikawa kuna pesa, ikabidi mambo na kurudi tena nyumbani. Familia ilizunguka sana kwa magavana, ma MCA wale waliokuwa uongozini wakati ule, lakini walishindwa kutoa msaada.
Daktari George Baji ameshikilia kuwa upasuaji huo ulienda vyema na kuwa Hamisi atapata nafuu hivi karibuni.
Alikuja hapa kama siku 4 zilizokwisha, tukaweza kumpangia. So alifanyiwa upasuaji wake juzi na kwa saizi anaendelea vizuri, ambayo amewekewa makataa ya siku 2, ambapo anaweza baada ya siku 2 tunaweza kumkalisha kwa kiti ambacho mheshimiwa amemletea. Na natumai kiti hichi kitamsaidia kwa shughuli zake za kila siku, ili kukaa, kumpatia mobility.
Awali Hamisi alikuwa anafanya kazi za rejareja kujikimu kimaisha.
So mimi kubwa nashukuru sana. Mimi kwa kweli nilisomea mambo na plumbing, mambo na stima, lakini nilikuwa sichagui kazi. Kazi yote nilikuwa nafanya. Mimi kuendeleza kimaisha, chochote chenye nitapata ni kwa mfano mtu akinishika mkono akiniambia fanya hiki, fanya hivi, mimi nitafanya. Kwa sababu siwezi chagua kazi.
Mwakilishi wa kike katika kaunti hiyo Fatuma Masito ameshikilia kuwa wabunge, yeye akiwa mmoja wao, wanafaa kubuni sheria ambazo zitasaidia huduma bora za afya kwa watu ambao wasiojiweza.
Na cha msingi mimi ningetoa wito tu kwa wabunge wenzangu katika bunge la kitaifa, tuweze kuweka policy ambayo mimi nimekuwa nikifikiria kwa muda mrefu. Tunajua kuna universal health care, lakini lazima kuwe na policy kabambe ya kuweza kudhibiti njia ya matibabu. Tunaona sasa kama Hamisi Mwarahani amekuwa mgonjwa, ametoka katika jamii maskini, hakuna pesa, lakini akifika hospitali lazima anatakikana alipie matibabu yale.